Bana, moja kati ya wasanii ambao washafanya kazi na mtayarishaji wa muziki, namzungumzia producer Pancho Latino Mafia ni SHETTA. So kuja tupige naye story mbili tatu. SHETTA, inakuwa
Mambo vipi bro?
fresh, mambo ni
Sio mbaya bro.
pole na msiba.
Tushapoa.
Bana, wewe ushawahi kufanya kazi na Pancho Latino, mahusiano yenu, ufanyaji kazi wake unamzungumzia?
Pancho ni mtu kwanza ni genius, eh? Ni mmoja producer ambaye anaweza kufanya muziki wa aina yoyote. Though yeye alikuwa anaamini sana katika style yake ambayo na unyamwezi sana, lakini alikuwa ashawaprove watu kwamba umeona ndege mtini ile na ngoma zingine ambazo za kitofauti tofauti kabisa, umeelewa? But speaking of that, Pancho pia ni ukitoa tu producer, it's like my family brother, yani kutokana na maisha alivyotangia amekuja town, umeelewa, kutoka Gairo miaka almost 12, 13, 14 nyuma, umeelewa? Cause mimi ni mtu ambaye nimefanya naye kazi tatu ambazo hazijasikika kabisa miaka hiyo, umeelewa? Dully Sykes alimleta, sisi tulikuwa Misifers Camp, kwa hiyo Pancho tulikuwa tuna hang out na nini na nini na nini. Kabla sijatoka, nimetoka katika ngoma ambazo zimetoka pia ameproduce, amechangia, mkono wake umehusika njia moja au nyingine. Tukiangalia Mina Play remix, original nilifanya na Mwana FA, nyingine nikaja nikafanya na wasanii wengi wa hip hop, aliproduce Pancho. Nimechokwa na Belle 9 aliproduce Pancho baada ya Mona kuianzisha, Pancho akaifanya mastering na mixing. Mdananda pia Dully alianzisha beat, Pancho akaimalizia kila kitu, na niseme amefanya vitu vikubwa, amechangia kuni introduce kwenye muziki wa Bongo Flava those days. Kwa hiyo ni ana mchango mkubwa, ni mtu ambaye nathamini mchango wake. Yeah.
Bana, taarifa za kwamba ulizipatia wapi kwamba Pancho Latino amefariki dunia?
Jana nilikuwa niko ofisini nikapokea simu ya kwamba SHETTA, mshikaji wangu aliniambia, SHETTA, hichi kinachotokea ni ukweli kuhusiana na Pancho. And I was like okay, kwa sababu nilikuwa sijui. Kwani nikafanyaje? Dakika 10 hazijaisha simu zikaanza kuingia nyingi. Umepokeaje? Umepokeaje? Like naingia social media, rest in peace. I was like no, haiwezekani. Unajua sometimes unaweza hata ukakufuru ukasema kuna watu wengine wanakufa kama time bado, kama bado wanatakiwa waishi, umeelewa? Lakini it's all good. It's all good kwa sababu Mungu ndo ana plan. Yeah? It's a God plan. You never know, like leo unaweza ukapanga hichi, Mwenyezi Mungu akapanga hivi. Umeelewa? Kwa tunasema sisi tunampenda, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi, and ilikuwa imenipata shock, lakini sasa tushaamini because mochwari, ratiba, nini, na mpaka hapa tuko msibani, na ni jambo la kumwomba Mungu ampumzishe salama.
Kuna tetesi ambazo zimeshaanza kusambaa mitandaoni kwa wasanii wengine wanasema kule Mbudya kama ni kisiwa kifungiwe, kuna watu wanakufa sio zaidi ya mmoja, na leo tena ajali imetokea kwa Pancho. Wewe kwa upande wako unalizungumziaje?
Wow. Mimi nafikiri kama utaratibu wa Mbudya na uongozi kama hauko sawa, basi kifungwe kwanza ili vitu viwe sawa, lakini kama kinaweza kuendelea wakati mambo pia yanaweko sawa, basi iweke sawa, kwa sababu tukiangalia kwa urahisi kwamba nimesikia, sina uhakika because me I never been in Mbudya before na sijawahi kufikiria kwenda Mbudya. Mimi sio mpenzi wa maji, yaani hata nikisafiri issue za boti zinakuwaga zinanichanganya sana, umeelewa, natapika na nini na nini. Kwa hiyo niko na ile fever ya boti, bahari na vitu kama hivyo. Lakini usikia hata kwamba kutokea tatizo hakuna first aid ambayo yenye uhakika. Mtu kanywa maji, first aid yake ile ikitolewa pale inatakiwa ianze pale pale, afu ndo anakimbizwa hospitali au nini, kwa sababu there's no means, kwa sababu kitendo cha kutoka Mbudya mpaka kuvuka tena is almost 30 minutes. Mtu ameshakunywa maji au ameshapata madhara, anafanya kwa kuwepo na first aid yenye uhakika, umeelewa?
Lakini pia angalizo, kinga kabla ya tiba. Angalizo kwamba mtu kule watu wanaenda na mapombe wamekunywa, umeelewa? Je, ukiwa umekunywa nani anakuangalia? Je, unaruhusiwa kuogelea kwa kina kipi, kwa sehemu gani na nini, umeelewa? Ukiwa je, muda una, yani kila kitu, kwa sababu kuna sheria na kanuni za kila sehemu, umeelewa? Waziangalie, serikali iangalie kwenye upande wake, na basi at least kuweze kuwa katika sehemu salama, kwa sababu huwezi kuwakataza watu kwa have fun. It's one of the part of life. Lazima ukipata au ukiwa na stress ukifanyaje, wengine ndo kuogelea na nini, ni michezo, ni furaha. Kwa hiyo iangaliwe katika njia moja au nyingine katika kuzuia kabla ya tiba, kuzuia sana, sheria ziwekwe ambazo ziko kali, umeelewa, saa ngapi mpaka saa ngapi, hii na hii, lakini pia kuwepo na hizo first aid. Nafikiri ita make sense sana kuokoa maisha ya watu wengi, kwa sababu stories zimekuwa nyingi about Mbudya, mpaka mimi I'm very scared nowadays. Nilikuwa nataka niende, lakini sasa naona ndio Mwenyezi Mungu anapanga, unaweza kufa tu hata umelala, lakini sometime sehemu hatarishi kidogo. So Mbudya imeonekana kuwa sehemu hatarishi kutokana na hakuna sheria na vigezo na pia vitendea kazi labda, you know. Yeah.
Bana Pancho aliwahi kupost kutweet kwamba thamani ya msanii, yani ile kumheshimu msanii kwa kile anachokifanya mpaka afe, aondoke duniani au apostiwe na watu wa nje. Kwa upande wako unahisi ni kweli wasanii maproducer hawaheshimiki kwa vitu vile wanavyovifanya au imekaa?
Ni kweli, lakini mimi naiunga mkono statement ya marehemu. Hapa kwetu sana sana, nafikiri sijui kama iko dunia nzima, lakini hapa kwetu sana sana Tanzania, people that don't appreciate, hasa ukiwa hai, hawakupi, hawakurecognize kwamba okay, wewe ni mtangazaji mzuri, unahoji vizuri, mpaka yeye alikuwa mtangazaji mzuri, unaelewa bwana. Global TV imempoteza mtangazaji mzuri, lakini kwa nini nasema bwana huyu jamaa tuna hivyo, wanakuannounce, wanakupa nini, hiyo inakupa nguvu kwanza kuongeza juhudi zako, lakini unasikia kwanza raha, unaelewa bwana. Watu wengi wamekuwa wakipata nafasi wakishakufa au wakifulia tena, wakifulia ndo wanaanza kusema bora hata nani alikuwaga vizuri, lakini yeye mwenyewe kana nini na nini, unajua zile. Lakini recognize appreciation iwe itoke before mtu akiwa hai. Kwanza inachangia mambo mawili au matatu. Mtu akikupa appreciation yako, akikuongelea vizuri, umeelewa, watu wanapata kukujua zaidi, kama deals, endorsements na nini zinakuja kwako zaidi, unapata kipato zaidi, maisha yako yanakuwa mazuri zaidi kipindi uko hai, umeelewa. Kwa hata kama family, wazazi kuwasaidia na nini, inakuwa iko, umeelewa. Alafu heshima inakuwa kubwa pia. Sasa heshima unaipata mtu ukiwa umekufa, sasa ni nini? Yaani it makes sense, umeelewa. Kuna watu wanafanya vitu vikubwa, kuna watu wanafanya vitu vizuri zaidi, watu wanakubali moyoni, na sijui kwa nini watu wanakuwa wanakubali moyoni. Hii imekuwa kwa wasanii, kwa mashabiki pia, ile real recognition, yani shabiki unampata wa kweli, labda sijui, yani wachache sana, mtu anakuja anakulia, anakukumbatia na nini, anakuwa na wish kukuona na nini. Yaani mtu anaweza akawa anakukubali kimuone, hata ukipita na ile hata bwana bro anakubali sana, ile inakuwa inaleta furaha moyoni na vitu kama hivyo. Tunapata sehemu nyingine tukienda nchi zingine, lakini ndani unaweza ukakatisha hivi sehemu ukaona Blazameni ukapita, unaona vitu kama hivyo. So inaangusha kidogo. Tubadilike Tanzania wote, kuanzia sisi wasanii kwa wasanii tukubali. Mimi ni mmoja wa wasanii ambaye nakubali mtu akifanya vizuri. Sijawahi kuwa na chuki na msanii yoyote kwamba bwana. Tunaweza kuwa kuna mambo ya mapishano, lakini kazi yake na appreciate, naona bwana, ni kitu. Umeelewa? Na naweza akasema hata kwa watu. Elewa bwana. Kwa hiyo tuwe hivyo, mashabiki na wao hivyo, kwenye kusupport, kwenye kununua kazi, kwenye kuja kwenye show na nini. Tuache usnitch, tuache unafiki, kwa sababu haijengi, sasa inabomoa. Na ndio maana unakuta Pancho ana kazi nyingi ambazo amezifanya, na ungeweza kuona labda tunazungumzia one of the best producer, rich Richest producer, I mean, ambaye alitakiwa sasa hivi ana chill, kazi zake ndo zinamsababisha, lakini vitu vingi kwa support na ku appreciate sio tu kusema, hata kwenye utendaji wa kusupport, kununua, something like that, yeah.
Bana, asante kwa time yako, umefunguka vizuri kabisa na Watanzania ambao wanaangalia kupitia Global TV watakuwa wamefahamu Pancho Latino alikuwa anafanya nini na thamani ya msanii, producer na watu wengine wote ambao wanahusika katika muziki, kipi kifanyike. Bana, shukrani SHETTA, pamoja sana. Fresh. Bana, huyo ni SHETTA amezungumza kwa undani zaidi na ameelezea kile ambacho kinahusika hapa.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.